Yes bana, mambo vipi? Kama kawa mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana uweze kupata miongoni mwa stori kubwa ambazo kwa sasa hivi nimeona ni vyema nikusogezee. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupitwa na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike. Karibu sana kufahamisha kuhusiana na kilichozungumzwa, na haya ni majibu kutoka kwa star wa muziki kutoka nchini Kenya. Hapa namzungumzia Bahati. Bahati, kama unakumbuka vizuri, alishathibitisha kwamba ana kolabo na star wa muziki kutoka nchini Marekani. Hapa namzungumzia Nicki Minaj. Baada ya kuwa amesema hivyo, basi akawaacha baadhi ya mashabiki wa muziki wake wanaomfuatilia wakabaki mdomo wazi kujiuliza inawezekana vipi mkali huyu akafanikisha kolabo yake yeye na Nicki Minaj. Sasa taarifa imeshatoka kutoka kwake. Swali lilimwendea ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa pili 2023. Bahati alikutana na vyombo vya habari Nairobi nchini Kenya na akapata kuulizwa swali la kuhusu kolabo yake na star wa muziki kutoka nchini Marekani Nicki Minaj, na Bahati anafunguka.
Kuna kolabo inakuja pale na Nicki Minaj na wasanii wengine. Kolabo iko imefikia wapi hivi sasa?
Yes, by the way, 2023 is special. As you know, hii mwaka hakuna kiki, hakuna story nyingi, no drama, just good music. And this year, it's all about collabos. 2023 nime set apart just for collabos. And I can't lie to you, what I have in store for the Kenyan fans, no Kenyan artist is prepared like I am, so be ready to enjoy.
Yes, hayo ni majibu ya Bahati, ingawaje majibu fulani hivi ambayo hata hakutaja jina la Nicki Minaj katika majibu yake. Sasa unaweza ukajiongeza wewe ambaye ni shabiki wa muziki wa Bahati, ujiulize vipi inakuja ama tuendelee kusubiria. Basi bana, lakini miongoni mwa kolabo zingine ambazo zinatarajiwa kutoka kwa Bahati, kwa sababu aliutaja kwamba mwaka 2023 ni mwaka ambao utakuwa unapokea kolabo nyingi kutoka kwake, kwamba atachia kolabo zaidi kuliko kuachia ngoma za yeye peke yake. Lakini afahamu ya kwamba pia ishathibitika kwamba Bahati ana kolabo na star kutoka nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Harmonize. Bahati pamoja na Harmonize wameshathibitisha kwamba wana kazi ya pamoja, na kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize, baada ya kuwa aliulizwa kuwa imeonekana wana kazi ya pamoja yeye na Bahati, akajibu kwamba sio kazi yake, ni kazi ambayo ameshirikishwa na Bahati. Sasa Bahati alipohojiwa na vyombo vya habari nchini Kenya amejibu kwamba hiyo kolabo vipi inatoka lini, kwa sababu tayari Harmonize ameshathibitisha kwamba alishirikishwa na Bahati, na Bahati akasema kuna mabadiliko yalifanyika, hivyo watarajie kolabo hii ndani ya mwezi unaokuja. Kwa hiyo sio mbaya kama utasubiria mwezi mzima kuanzia sasa hivi, Bahati atakuwa anachia kolabo yake na Harmonize. Na alipoulizwa, haya ndio yalikuwa ni majibu yake.
There were a few changes, and very any minute we will be doing the final master of the song. Now we'll be shooting. So I believe maybe in the next even a month we'll be having the song ready. Yeah, it's a big song.
Okay, we are in 2020. Okay, we are.
Bahati Harmonize is a big song.
Asante sana kwa kila mmoja ambaye anaendelea kutupatia sikio lake kupitia mitandao ya kijamii, kurasa zetu ambazo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter pamoja na mtandao wa YouTube, ambapo utazidi kupata stori nyingi zaidi kila zinapochibuka. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupitwa na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike.